Welcome back. Now we focus on the counties where residents of Kalaule area in Galole constituency, Tana River County, are living in fear following an escalation of land disputes in the area. Here are the details on this and other stories from the county's news roundup.
The residents are embroiled in a land tussle with the local church, which is claiming the ownership of a piece of land they claim to have lived for over 20 years.
Wanasiasa wetu, bana governor, bunge, ma MCA, senator, women rep, wakuja wakanyage hapo, waseme sisi ndo tuliwapatia hii ardhi, tujue. Kama si wao wamepatia hii ardhi na hawana habari na hii mambo, waje watatue kabla ifike mbali, tafadhalini sana.
In Meru County, professionals from Imenti region of Meru County under the umbrella of Imenti Development Forum have come together to actualize development projects in the information communication technology in the region.
Na ningetaka kusema sisi tukiwa watu wa IDF kama Imenti Development Forum tutaendelea kusupport hii program kila pahali upande wa Imenti. Na maana hizi center ni watoto wetu wasomee pahali wako. Yule mtoto wako hapa hakuna tofauti yake saa hii na yule anasomea Alliance Boys High School ama Mangu High School ama Kabarak ama Nkubu High School ama shule yoyote ile pahali iko, sababu you have access to the facilities which you require for the purposes of your education.
Finally, Turkana County Woman Member of Parliament Cecilia Asinyen Ngitit is calling for urgent action amid escalating insecurity in Turkana North.
Juzi Waziri Murkomen amechukua ofisi yako, tulikwambia transfer all the security apparatus wenye wako Todonyang, kwa sababu wanafanya biashara na hao Marile, wanahusiana pombe, wanapeana wanawake, wanaolewa huko, sijui hao wanaoa wanawake wa huko. Sasa unafikiria watu watatusaidia sisi namna gani?